Lakini niseme tu jambo moja kwamba sisi kama wana Serengeti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme haya bila kuumauma maneno kwamba tunauhitaji sana uwanja wa ndege. Na jambo hili sio kwamba limeanza hivi majuzi. Hata kabla hujaja kufanya kazi hapa, jambo hili limeendelea kuwepo. Nakumbuka kwamba kuna siku moja ilikuwa mwaka 2016, kuna mkurugenzi mmoja, watu waheshimiwa madiwani walipiga kura ya kutokuwa na imani naye, na moja tuhuma kubwa walisema ya kwamba amekwamisha ujenzi wa uwanja wa ndege. Kwa wale ambao mna kumbukumbu zenu, na hata katibu hapo anaunga mkono, anajua kilichofanyika. Kwa hiyo ni swala ambalo limekuwepo kwa muda mrefu sana, lakini nyie ni mashahidi ya kwamba watu walichanga mafuta. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakachanga mafuta, mwingine lita 5, mwingine lita 10, ili mradi tu kwamba watu wanahitaji kwamba wachangie uwanja uweze kuanza. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema kwamba limekuwa ni hitaji la siku zote. Kwa hiyo sisi tuko tayari kushirikiana na serikali, tuko tayari kushirikiana na wadau wowote wale ambao watakuja kutusaidia kujenga uwanja wa ndege. Kwa sababu uwanja huu ukijengwa, kwanza unakwenda kuinua uchumi wa eneo letu, lakini pia tunaamini kwamba kwa upande wa utalii basi nakwenda kutengeneza hub ya utalii katika Serengeti yetu, na ambayo Serengeti imekuwa na sifa kubwa. Tumeshuhudia watalii jinsi ambavyo wanapokuwa wakishukia huko mbali na baadaye kudrive kwa zaidi ya kilomita 400 kuja kuangalia hifadhi ya Serengeti. Lakini hapa uwanja ambapo unakwenda kujenga ni zaidi ya ni kilomita 35 tu, unakuwa tayari umeshafika hifadhini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba namna gani ambavyo tuna uhitaji, si kwa ajili ya Serengeti tu, lakini kwa ajili ya uchumi wa taifa. Kwa hiyo ndio maana hata wakati ule nasema haya nikasema ya kwamba sisi, maana kuna maneno kwamba yawezekana kwamba kuna mkanganyiko au pengine kuna mgongano. Niseme hakuna mgongano, kwa sababu swala la uwanja wa ndege lilikuwepo tangu hapo awali. Lakini pia Smart City kama sehemu ya kampuni ya halmashauri nao wanaendelea na mchakato yao. Kwa sisi michakato yote hii tunaihitaji kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Na kwa bahati nzuri kwamba Smart City ina components nyingi sana, ikiwa ni pamoja na mabarabara na vitu vingine na majengo. Sasa sisi roru yetu kama halmashauri ni kuhakikisha ya kwamba uwanja huo unajengwa, kwa sababu ilikuwa ni kipaumbele katika halmashauri yetu katika miaka yote ya fedha ambayo tumekuwa tukikaa hapa kwa ajili ya bajeti. Moja ya vipaumbele vyetu ni pamoja na uwanja wa ndege wa Serengeti. Kwa hiyo sio kitu kipya, lakini mimi nikupongeze sana Mheshimiwa DC kwamba na wewe umeendelea kutuunga mkono kupitia Smart City, ukiwa vile vile una mambo mengi ikiwa ni pamoja na viwanja vya ndege, lakini pia ukifikiria kiwanja cha ndege cha Serengeti. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema kwamba mdau yoyote yule au serikali ikija kwa niaba ya kutusaidia, sisi tuko tayari kushirikiana na mdau huo bila hiana yoyote ile. Nitaka jambo hili niliweke very clear kwa ajili ya watu wote ambao tuko hapa kama wawakilishi wa wananchi, lakini na wadau mbalimbali ambao mko hapa. Nakumbuka kwamba hata ndugu zetu wa Gurumeti walijaribu kutusaidia kwa ajili ya kutafuta facilitator, na naamini kwamba kazi hiyo pia wanaendelea kuitafuta hadi leo, wanaendelea kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo popote pale sisi tukipata mdau ambaye anaweza kutusaidia jambo hilo, tuko tayari kushirikiana naye, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kiko katika vichwa vyetu, ni kitu ambacho wana Serengeti wakilala wanaota. Kwa hiyo sisi tunaombea wadau wote ambao wanahitaji kutusaidia katika jambo hilo. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Lakini niseme kwamba kwa mipango inayoendelea tunaamini ya kwamba angalau huo uwanja tunaweza kuupata kama mipango itakwenda kama jinsi ilivyokuwa imepangwa. Nachoahidi ni kwamba tutaendelea kushirikiana na ofisi zote ikiwa ni pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba tunawapeni taarifa ambazo ni sahihi kulingana kutokana na hicho ambacho tumekisema kwamba kinakwenda kutukia katika halmashauri yetu kwa maslahi mapana ya watu wetu. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa ushirikiano. Naamini ya kwamba watu mnakwenda mbali, lakini wako wengine mtahitaji pengine kujipumzisha.
Katika mji wetu ambao unakwenda kuwa mji wa kisasa zaidi. Na sisi tunaombea hata hayo ya Smart City kwa sababu yamebeba mambo mengi, ikiwa ni pamoja na mabarabara, ikiwa ni pamoja na majengo, ikiwa ni pamoja na zile tunnels, ikiwa ni pamoja na vitu vingine vikubwa vikubwa, na vyote hivyo ni vya Serengeti. Vyote tunaviombea kwa sababu sisi nia yetu ni moja tu, kwamba tunahitaji maendeleo kwa wana Serengeti. Ndio lengo la halmashauri za sisi kama wawakilishi kwa hapa, lakini ndio lengo la Mheshimiwa DC na yeye kuvuta upande huo wa smart.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.